Yaani siku ya tatu majeneza yangu hayaendi na mimi ndo nauza peke yangu hapa mtaani. Yaani huu mtaa wagumu kufa. Alafu wakifa na kufa watu wenye hela waenda kununua majeneza nje ya Muhimbili. Mmoja nionaye ila pili ana magonjwa 70 na niongeza, kila akafi kamekauka kwa umalaya, kaone kanaverusha mwili kama kinyonga aliyetoka jandoni. Na hawa ndo wateja wenyewe. Ngoja Pili ye, njoo besti yangu mara moja.
Unayataka nini kwani?
Muone anavyotembea kikahaba, kanyanduka kwa umalaya, hata nuru ya mwendo hana, hamtamanishi hata mtu.
Ehe, shida.
Ndo salamu sema. Anyway, kuna jeneza saizi yako hapa, nikupe ukatunze, litakusaidia wiki ijayo.
Aliyekwambia mimi nakufa wiki ijayo nani? Hivi wewe Yombo na matatizo gani? Ndio maana huuzi majeneza yako kwa tabia yako ya ovyo.
Kumbe nyie ndo mnaoniombea. Wewe unaona wiki ijayo utatoboa. Mwili mzima ushaparalyze hapo ulipo unatembea, lakini roho ishatangulia kuzimu. Hisia zishakwenda na meli ya Nuhu. Upo upo tu kama limdola shambani la kuzuia ndege wasile mazao. We masters ya umalaya ulionayo inabidi uchukue majeneza matatu yabebanishe ndio ulale. Wakuzike. Mwili mzima una wadudu, wewe waoni tu. Watakuja kutafuna jeneza bado jipya. Umelika shepu upande mmoja, umekuwa na umbo baya, shepu kama shoka la buchani, ila ujiongeze tu kutafuta mali mapeponi mapema. Upo upo tu duniani, haueleweki, mpagani au filimasodi, haujawahi kuonekana hata kanisani kumsalimia mchungaji. Humjui Bwana Mungu wako. Bwana unayemjua ni Bwana Omari na Bwana Beka, yule sponsor wako ambaye hana nyama. Mwanaume kanyoka kama mkojo wa asubuhi, ni mifupa tu mpaka ngome za masikio zimetokeza nje, anasikia mpaka kesho. Huyo mwanaume ujinamizi, utakuja kufia gesti. Mashuka mmeshachafua, unakufa baada ya uzinzi. Kama nitakuwa karibu nitasimamia usioshwe mpaka watu wajue mimi ndugu yako. Yaani tena uende kabisa unanuka wazungu, ili ukifika wakushindwe malungu. Kwanza wakuoshe na maji ya moto, alafu baada ya hapo ndo uchomwe sasa. Na watakuchoma na moto wa mifuniko ya ndoo. Kila baada ya saa moja wakudondoshea jichoni, wachome kichwa kinaona masponsa. Umepewa macho uangalizie maisha au uangalizie magonjwa? Hapo ulipo ukimwi ushafunga safari kuelekea kichwani, gono limeshapata ajali kiunoni, ndio maana hautembei vizuri. Muone kichwa kwanza.
Kwani hayo yote yameanzia wapi?
Kwenye majeneza.
Basi usinijazie watu, nipe mawili.
Sasa je, hayo ndio maneno sasa? Na wale mashoga zako hawataki majeneza? Maana mpo wengi mkiongozana kama manyumbu, klabu yote yenye shisha yenye moshi mnaingia tu, mtakuja kuvutishwa na mavi.
Yombo, nataka jeneza, mimi nimefiwa na bibi yangu.
Na machuma ulete yako nikuuzie jeneza ila zirudi kwako. Mshenzi ni mimi majeneza na download. Kanunue Muhimbili huko. Na wewe usiniangalie, tafuta kitoli ubebe majeneza yako uende. Wanaangalia mimi bwana yako. Tena kupa jeneza yenye chuma ndani ili ukifika huko ukizikwa uende mbinguni na sugu.